Mheshimiwa Malocha.
Asante sana.
Jiandae Mheshimiwa Aaron, Mheshimiwa Mgumba.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Barabara hii nimekuwa nikiuliza mara kwa mara, hii ni kutokana na umuhimu wake, na katika ilani ya uchaguzi wa mwaka 2015 katika kitabu cha ilani ya CCM ukurasa wa 62 inaeleza kuwa itafanyia upembuzi yakinifu, na hivi sasa ni miaka miwili, sioni dalili ya kutenga pesa kwa ajili ya kufanya usanifu katika barabara hiyo. Swali, ni lini sasa serikali itatenga pesa kwa kuanza kazi hiyo? Swali la pili, kwa kuwa mawaziri wote wawili ni wapya, yawezekana hawajatambua vema umuhimu wa barabara hii. Naomba Mheshimiwa Waziri afanye ziara ya kutembelea barabara hii toka Mlowo hadi Kibaoni ili ajionee fursa zilizopo katika barabara hiyo.
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi, wabunge wako wengi kwenye swala hili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza. Swali moja na ombi moja la Mheshimiwa Mbunge Ignas Alois Malocha wa jimbo la Kwela kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafahamu sana umuhimu wa barabara hii na pengine kupata fursa ya kufahamu, waziri wangu alishapita katika sehemu ya kipande cha hicho barabara, na mimi nilikusudia kupita, lakini kwa bahati mbaya kulikuwa na dharura, na nimhakikishie sasa hivi baada ya bunge nitapita katika barabara hiyo na nitaanzia Tunduma kwanza makao makuu ya mkoa wa Songwe, kuanzia Vwawa Tunduma, na nitaifuata hii barabara mpaka inakoishia. Kwa hiyo na kuahidi nitafuata hiyo. Na sehemu ya kwanza tumekupa commitment na fedha zimetengwa, tunaanza na ujenzi wa Momba, daraja la Momba, na mara tutakapomaliza daraja la Momba tutatenga fedha ya kuanza upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kama ambavyo nilijibu katika swala la msingi.
Asante Mheshimiwa Aaron. Mheshimiwa Mgumba.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kama ilivyo kwa jimbo la Kwela, kuna barabara mbili ambazo ziliahidiwa na Rais, barabara ya Mbalizi kwenda Makongorosi ambayo inaunganisha Mbeya na mkoa mpya wa Songwe, na pia kuna barabara ya Isyonje Kikondo Makete mpaka Njombe ambayo inaunganisha mikoa ya Mbeya vile vile na Njombe. Ziliahidiwa na Rais kuwa zitajengwa kwa kiwango cha lami. Je, ni lini hizi barabara zitajengwa kwa kiwango cha lami na pia pamoja na kulipa fidia wale wote ambao ni waathirika? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge anafahamu kwamba serikali imeshaanza kuchukua hatua za dhati kabisa za kujenga barabara ya kutoka Isyonje Makete na mpaka hiyo barabara yote tumeshaanza hatua, na kwamba wakandarasi wameshatafutwa, na nadhani anafahamu Mheshimiwa mbunge, na hasa nikijua amemuulizia vile vile mwenyekiti wangu wa kamati ya miundombinu ambaye naye yupo katika barabara hiyo. Nikuhakikishie serikali itatekeleza kile ambacho imekusudia na imeanza kutekeleza.
Asante Mheshimiwa Mgumba, jiandae Mwakasaka, jiandae Kuchauka.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa matatizo yanayokabili watu wa Kwela yanafanana kabisa na matatizo yanayotukabili watu wa Morogoro Kusini Mashariki na Morogoro Vijijini kwa ujumla. Kuna barabara ya Bigwa Mkuyuni Kisaki mpaka kuelekea Rufiji kule Mloka kuelekea mikoa ya Pwani, Lindi na Mtwara na pia kuelekea katika mbuga ya Selous. Hii barabara iliahidiwa kwa kuwekwa kiwango cha lami tangu Rais wa awamu ya 4 na waziri wa ujenzi aliokuwa katika serikali ya awamu ya 4 ambaye sasa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli. Na kwa kuwa upembuzi yakinifu na usanifu wa kina umeshamalizika, je, Mheshimiwa Waziri, ni lini barabara hii itaanza kutengenezwa kwa kiwango cha lami ili kuinua hali za kiuchumi wa wananchi hawa?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mkumba Morogoro Kusini Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge anafahamu kwamba hii barabara baada ya kukamilisha upembuzi sanifu na usanifu wa kina, anafahamu kwamba tumeanza kujenga. Anafahamu kwamba tumeanza kujenga, lakini nakubaliana naye kwamba kipande ambacho tumeanza kujenga mpaka sasa ni kifupi. Nimhakikishie tutaendelea kuongeza kasi ili hatimaye barabara hii ifike Kisaki kama ilivyokusudiwa.
Mheshimiwa Mwakasaka, jiandae Kuchauka, jiandae Boni, jiandae Silinde.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Matatizo yaliyopo Kwela yako sawa sawa kabisa na matatizo ambayo yapo kwenye manispaa ya Tabora kwenye barabara ile ya Mambali, ambayo barabara hiyo inapita Misha, inapita kata ya Kabira, inapita kata ya Ikomwa mpaka kutokea Bukene. Barabara hii kwa kiwango kikubwa, eneo kubwa liko eneo la halmashauri na haijapandishwa daraja pamoja na maombi ya muda mrefu, lakini kwa kuwa halmashauri ya Tabora uwezo wa kuitengeneza barabara hii kwa lami unaonekana haupo kabisa. Serikali ina mpango gani kuhakikisha barabara hii inawekwa kiwango cha lami ili iweze kuwa endelevu katika uchumi wa mkoa wa Tabora?
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwakasaka, mbunge wa Tabora mjini, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwakasaka ni mjumbe wa kamati yangu ya miundombinu. Tumeliongea sana hili katika kamati na naomba tu nirudie kuhakikishia kama ambavyo tulikuwa tumeongea katika kamati kwamba serikali muda si mrefu itakamilisha kupitia maombi yote ya barabara ambazo zimeombwa kupandisha hadhi na yatatangazwa matokeo ya maombi hayo kwenye gazeti la serikali hivi karibuni.
Asante Mheshimiwa Kuchauka, jiandae Boni, jiandae Silinde.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa swali la nyongeza kuhusu Wizara ya Ujenzi. Nimekuwa nikisimama hapa mara nyingi naongelea barabara ya Nangurukuru Liwale na barabara ya Nachingwea Liwale. Majibu ninayoyapata anasema barabara hizi zitajengwa kwa kipindi hiki cha miaka 5, lakini sasa hivi barabara hizo sasa hivi hazipitiki kutokana na mvua za masika iliyokatika sasa hivi. Je, nini commitment ya serikali kwa kuwaokoa hawa wana Liwale ili waweze kupata barabara inayopitika masika na kiangazi? Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kuchauka, mbunge wa Liwale kama ifuatavyo. Mheshimiwa Kuchauka ni mjumbe wa kamati yangu ya miundombinu na kwa kweli michango yake tunaithamini sana katika kamati hiyo, na amekuwa akiongelea mara nyingi barabara hizi yote pamoja na ile ya kwenda Nangurukuru, na nimhakikishie Mheshimiwa Kuchauka yale ambayo tumekuwa tukiyajadili katika kamati ya miundombinu, serikali ina dhamira ya dhati ya kuyatekeleza, lakini ni kuombe wala sio dhambi, pitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, utaona nini serikali iliahidi kwa ajili ya barabara hizi, na nikuhakikishie tutatekeleza kile ambacho tumeahidi.
Asante Mheshimiwa Boni, jiandae Silinde.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Nipenda kujua tu kuna barabara ya Nyamswa Bunda ambayo mwezi wa 12 mwaka jana alifika Profesa Mbarawa waziri na kuitembelea barabara hii na kuahidi kwamba ikifika Februari mwaka huu mkandarasi atakuwa site. Na kwa bajeti inayoendelea sasa hivi hiyo barabara itaingia bilioni 8. Sasa napenda kujua ni lini mkandarasi atakuwa kwenye site kwa ahadi ya waziri, na kwa maana kwamba hii barabara ni ya muda mrefu kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi toka mwaka 2000.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Getere, mbunge wa Bunda Vijijini, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara anazoziongelea ni kweli zipo katika mpango na fedha zimetengwa na tenda zimetangazwa.
Nimuombe tu Mheshimiwa Getere kama ambavyo nimekuwa nikimwomba ofisini, maana amefuatilia sana ofisini, na naomba tu yale masuala ya kutaka kupigana uyapunguze, lakini nikuhakikishie kwamba kile ambacho tulikuahidi ndani ya ofisi pamoja tukiwa na katibu mkuu tutayatekeleza.
Mheshimiwa Silinde, subiri hapo hapo waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nauliza tu kwa kifupi tu ni kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii aliyouliza Mheshimiwa Malocha, mimi na Mheshimiwa Malocha tumekuwa tukiuliza kila mwaka, na huu ni mwaka wetu wa 7 hapa bungeni tunaulizia kuhusu barabara, na ni commitment ya Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete aliyepita na rais wa sasa aliyoko madarakani. Sasa pamoja na kwamba serikali imekuwa ikitenga fedha kwenye hii barabara, lakini hizo fedha zimekuwa hazitoki, na mwaka huu tumeona pamoja na ile daraja. Sasa nataka commitment yako kama waziri, endapo na mwaka huu stori zitakuwa zile zile za miaka 7 iliyopita, ni hatua gani wewe utachukua kama waziri ili barabara ijengwe?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumjibu Mheshimiwa Silinde mbunge wa Momba kama swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli Mheshimiwa Silinde amekuwa akiuliza mara nyingi na jibu letu muda wote limekuwa hilo hilo kwamba tutaijenga hiyo daraja, lakini ameona tumetenga hela na ameshiriki kuzipitisha za mwaka huu na mwaka ujao. Nikupongeze pamoja na wabunge wote, na mimi nikuahidi kwamba katika kipindi hiki cha miaka 5 daraja hili litajengwa. Lisipojengwa kwa kweli nitakuruhusu nikate kichwa.
Asante waheshimiwa, barabara zimetuchukua muda mwingi.